Unachokifanya nini?
Thank you mdogo wangu. Nafikiri utakuwa unajiuliza. Na mimi nilijua utajiuliza, lakini ukweli ni kwamba nimechoka kuvumilia kuwaona kila siku mnakuja wawili, hakuna leo ongezeka nyuma. Umenielewa? Sasa ili aongezeke mwingine nyuma, suluhisho ni huyu hapa Veronica.
Ni kweli Frank, mimi nakupenda sana Frank. Na ujio wako pia nimefurahia sana Frank.
Frank, mimi
Sasa unaenda wapi?
naenda baba, wewe ongea na mwenzio. Mdogo wangu vipi wewe?
Kweli nimekosea sana na alopita tufanye amepita Frank. Mimi nakupenda Frank, naomba unielewe.
Veronica.
Ni mimi.
Veronica, sitaki kusikia huo ujinga wako hapa. Veronica, wewe ni mnafiki. Na sitaki kusikia unafiki wako hapa. Umesikia? Mimi nina familia yangu kwa sasa.
Nakupenda.
Veronica, fanya mambo yako.
Nakupenda. Mimi nakupenda Frank.
Jamani Dodoma. Ah, Bwana Franki.
Saranga.
Yeah.
Habari za asubuhi.
Ah, safi tu.
Vipi?
Mungu anasaidia, sijui wewe.
Tangu natoka huko nasikia Dodoma, Dodoma inawaka. Kuna shida gani kaka?
Tunajua tena Dodoma sasa ndio makao makuu, eh? Ndio makao makuu ya nchi. Kufanya kazi watu wa serikalini wa Dar es Salaam watakiwa waende wapi? Waende Dodoma. Karibu sana.
Okay, kama unavyojua kumekucha, ila kuna taarifa nimekuja nayo.
Okay.
Unajua natakiwa nisafiri kaka kikazi niende Arusha.
Ah.
Kwa hiyo kikubwa ambacho kimenileta hapa ni kwamba nakuomba kaka, uwe makini sana na familia yangu. Uwe karibu sana na mke wangu kwa sababu kama unavyojua yuko mpweke pale ndani.
Akusema kweli Frank, usijali. Usijali. Unajua mimi na wewe ni kama mapacha.
Yeah.
Ya, unapoondoka wewe nyumbani, mimi nachukua ile nafasi.
Wewe.
Ah, hivi sijui hiyo safari yako inataka chukua muda gani? Kama mwaka mmoja au mwezi au wiki?
Ya, hata mimi bado sijajua, ila nahisi kama wiki 2 au 3 hivi kwa tushamaliza.
Ah.
Ila tu kikubwa pia uwe makini sana na ule mdogo, bwana mdogo pale.
Ah, yule nani boda boda?
Kwa sababu kama unavyojua hana baba na mama. Mimi ndo kama baba ndo kama mama kwake.
Yeah.
Kwa naomba uwe makini naye sana.
Basi kusema kweli Frank, mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa sana. Nashukuru sana kwa kuja kunipa hizo taarifa. Nashukuru sana.
Basi mimi nikuacha, kama unajua asubuhi niwahi hapo shule.
Ah, okay. Ah, lakini nitakupigia simu.
Nipigia.
Tuongea fresh.
Basi hamna shida.
Yeah, wapo.
Jitahidi.
Karibu sana Franki.
Da, shukrani.
Vipi nyumbani wanaendeleaje huko?
Nyumbani naweza nikasema kwamba si kwema, na kwa sababu hapa yenyewe nimeletwa na matatizo.
Yaani unamaanisha nini? Ni sio kwema kwamba kuna vita au kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Unajua nikwambie kitu kaka, mimi ninaamini ule msemo wa watu kusema kwamba sisi wanaume tumeumbiwa kwamba tutakula kwa jasho.
Ni kweli.
Ya, maana yangu ni kwamba kama unavyojua hapa sikoja vizuri, ila nimeletwa na matatizo.
Yeah.
Ya, na pia kama unavyojua sijawahi kufika hapa.
Alafu ndio mara ya kwanza.
Na kitu kikubwa ambacho mimi kimenileta hapa ndugu yangu, mimi ninauguliwa.
Nani huyo tena?
Mjomba.
Ah, yule mjomba wetu yule. Mjomba wake Franki?
Ya, mjomba wake Franki.
Ah, zaidi nini?
Bado hatujajua kwa sababu hata hatua yenyewe ya kutoka kumpeleka hospitali bado hatujawaza hilo. Kwa sababu nimehangaika kama unavyojua mimi sasa hivi ndio kama msimamizi wa familia.
Ni kweli.
Mtu mwingine ambaye tunamtegemea kama mzee sasa hivi ambaye anatusimamia sisi ni mjomba.
Ndio yule tu.
Na nimepiga sana mizunguko yangu kwenye shughuli zangu ambazo nilikuwa ninafanya. Kama unavyojua kuna kibarua fulani ambayo nilikuwa ninafanya, lakini mkataba umeisha. Ya, mkataba umeisha. Kwa hiyo nimekwama kiufupi. Nimezunguka sana kutafuta chochote angalau kitafanya sisi tumbebe mjomba wetu kumpeleka hospitali, ila nimeshindwa. Kwa hiyo ukiona ninafika hapa ndio ujue nimekwama sana ndugu yangu.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa. Kwa sababu unajua mimi na Franki si ni kama marafiki. Yaani unapomuona Franki, sasa unaniona mimi hapa Mr. Nanga.
Moja kwa moja.
Basi okay, subiri. Nipe angalau hata dakika moja niangalie ndani kama nitapata chochote sasa.
Hamna shida kakaangu, sina wasiwasi.
Kijana, unajua siku zote maradhi kuingia ni rahisi sana, ila kutoka ndio mtihani.
Ndio. Ni kweli.
Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi na hakika kabisa mjomba atapata nafuu.
Naam. Asante sana.
Nimepata hii hapa kidogo hii.
Naam.
Mimi nahisi kwamba itasaidia.
Hiki ni kikubwa ndugu yangu.
Yeah.
Nashukuru sana kwa msaada wako.
Shukrani.
Nashukuru sana.
Shukrani.
Mungu akusimamie katika harakati zako ndugu yangu.
Usijali, usijali.
Mimi naweza nikasema kwamba Mungu amewapa mioyo ya kibinadamu wachache sana ambao wanacho.
Ni kweli.
Kwa hiyo nakushukuru sana ndugu yangu.
Usijali kiongozi. Na kitu kingine kabisa ninachokipenda mimi hapa, endapo ukifika nyumbani, naomba unipigie simu na mimi nijue kabisa utaratibu unavyoenda.
Naam. Basi haina shida ndugu yangu.
Karibu sana.
Haina shida.
Karibu sana.
Nashukuru sana kwa msaada wako ndugu yangu.
Haya haya. Karibu sana. Unajua tumeongea sana kwenye simu, lakini Waswahili wanasema hivi kwamba fimbo ya mbali haiui nyoka. Basi ikiwa nyoka sio fimbo tena. Pointi ya msingi mimi kuja hapa nyumbani, nataka nikuulize kwamba je, upo tayari kuilinda hii siri? Maana ni kitu ambacho ni kikubwa sana.
Kiukweli shemeji, kama unavyojua, sijawahi kumsaliti Frank hata siku moja. Kwa hili shemeji, unajua kabisa mimi nina uhitaji wa mtoto. Kwa hiyo naweza kusema labda niko tayari. Sina kipingamizi chochote.
Okay, basi shukrani, kwa sababu hata mwenyewe pia nilikuwa najifikiria kwamba Frank mimi ni rafiki yangu. Eh? Nitaanzia wapi? Lakini kama utakuwa upo tayari, basi nipo tayari kukusaidia. Kwa sababu kweli haiwezekani nyumba kubwa kama hivi alafu nakaa tu.
Kweli shemeji.
Lakini kitu kingine ambacho mimi nakifikiria kwamba nahitaji tutoke kwanza, kwa sababu jambo tusilifanyie hapa hapa. Kama unavyojua kwamba ni jambo ambalo lina hatari sana. Kwa hiyo nahitaji kwamba tukalifanyie nje ya huu mji wetu, twende mbali mbali kidogo huko, unajua tena.
Okay, ni wazo zuri sana shemeji, kwa sababu ni kweli si unajua hapa wanoko ni wengi, mtu anaweza akaja akaona na nini. Kwa hiyo mi niko tayari tu.
Basi wewe kajiandae kuvaa tena, uvae nguo nzuri, sio unavaa matisheti ya jezi jezi.
Mimi naona tuende huko.
Unajua mimi nimepiga suti, unatakiwa nawe uvae, hata tunapotoka hivyo wanajua kabisa wale watu wametoka yani.
Basi sawa shemeji, wewe mpigie huyo bodaboda afu.
Hapo umenikumbusha.
Ngoja mimi nijiandae.